Bwana Mwakitalima, ushindi wa mabao 3-1.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kilichotuleta Ruangwa tumemaliza. Leo tumewapa lile pila mpapaso, pila biliani, tumemalizana nao mapema tu. Yeah.
Watu wa Ruangwa wamekula biliani leo.
Leo watu wa Ruangwa wamekula biliani, mambo yalikuwa mswanu kabisa. Wamejitahidi, wamecheza vizuri na Mungu. Mungu amewajalia, wamejipapatua, wamepata goli moja. Lakini inshallah sisi kilichotuleta huku ilikuwa tuchukue pointi 3, tumezipata pointi 3.
Bwana, wakati uko Arusha kuna kauli uliziongea kuhusu Libasse Gueye na leo kafunga tena.
Niliwaambia mule kwenye mpira, kwenye timu ya Simba kuna watu wanne, kila mtu ana idara yake. Libasse Gueye kazi yake kupima umri wa watu, na leo tena kapima umri wa watu kafanya. Eli Kibisa wala Mpanzu, yeye mkijichanganya tu na yeye anawachanganya. Alafu ukienda kwa Ino Luemba anakuambia soma namba mgongoni. Ukienda kwa Innocent Aula, yeye kazi yake tu kukuambia bwana lamba mchanga tuondoke. Kwa hiyo leo Mwalimu Chama amefanya kazi yake kama kawaida, anacheza mpira huku anafundisha. Niwaambie tu wana Simba, mkae kwa utulivu hivyo hivyo, endeleeni kula nyama, endeleeni kunywa mtori, nyama mtazikuta chini.
Bwana Mpanzu huyu ndo alikuwa anasema na mapenzi na timu nyingine.
Wanaropoka, shida ya vilopolopo. Wazalamu wanakuambia wana kisununu, visununu vyao ndio vilikuwa vinataka kumhamisha Mpanzu. Eti wao anaipenda timu nyingine, aje kufanya nini? Aje kufanya nini? Mpanzu anacheza timu ya wakubwa, anacheza timu ambayo ina uwezo wa kukuuza muda wowote kwenda Ulaya.
Walikuwa wanamtamani.
Wanamtamani mpaka kesho. Sasa hivi wamehamia huko. Wakiwa huku Uswahilini hatumtaki Mwalimu Gomez Selemani, ila wakiwa kwenye vikao vyao wanamtaka Selemani. Sasa hivi wako Moroko wanamtaka Selemani Mwalimu.
Baada ya hapa inayofuata ni dabi sasa kwa ile michezo ya ligi kabla ya kwenda baada ya kutoka Zanzibar.
Mimi nadhani tuache tu kwanza, tumalize kwanza Zanzibar afu tutakutana nao kwenye ligi.
Kwa hiyo nyie step kwa step mnaenda.
Na ninawaomba viongozi, mechi ya Yanga waipeleke Kigoma au Meja Isamuhyo, inatosha.
Mwakitalima.
Si mechi ya kwetu? Kuna mtu anatupangia?
Ndio Kigoma au Isamuhyo?
Twende Meja Isamuhyo au Kigoma.
Kuna siri gani?
Kule Kigoma si tunajua? Si tunajua. Si hatutaki dabi iende kokote. Tunachotaka iende Meja Isamuhyo au tukutane nao Lake Tanganyika.
Kwamba hizo ndio ngome zenu au?
Zile ndio ngome imara za mnyama Simba. Yeah.
Wakienda huko mtu anakufa.
Mapema asubuhi tu, mapema asubuhi tu mtu anajifunika shuka.
Bwana tukutane Zanzibar.
Haina shida baba.